Mtazamaji wa Mfariji TV, karibu tena katika episodi yetu endelevu, Injili kulingana na mito, vijito na visima. Leo hii tuko katika somo la sita, nusu ya vipindi vyetu 12. Leo tuko kwenye kijito mfano wa mto Yordani. Tunaenda kumwangazia mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Je, ulijua Joshua jina lake linafanana na Yesu? Sasa na kusema Yohana na John ni kitu kile kile. Kwa hiyo Yoshua, Yesu ni kitu kimoja. Sijasema kwamba Yoshua alikuwa ni Yesu, ila Yoshua alikuwa ni mfano wa Yesu. Tuombe. Bwana wa mbinguni, tuko kwenye kijito kinachotiririka, mithili ya kijito cha uzima. Ee Mwenyezi Mungu, utusikie, utubatize kama ulivyowabatiza wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, kama ulivyowabatiza Israeli wote katika mto Yordani. Yesu, tumekuja utubatize. Neema yako itoshe katika jina la Yesu, amen. Mtazamaji wa Mfariji TV, tunaendelea na episode yetu. Kama unavyoona kijito kinatiririka hapa. Kuna somo gani juu ya mto unaotiririka? Kwa hiyo tusome sasa habari ya Joshua. Joshua, kitabu cha Joshua 3:9 na kuendelea. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikia maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema kwamba hili mtajua kwamba Mungu aliye hai yu kati yenu, ya kuwa hamtakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, Muhiti, Muhivi, Mperizi, Mgirigashi, Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, na kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana wa dunia yote zitakaposaa katika nchi ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, yale maji yashukayo Yordani juu yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipoondoka katika hema yao ili kuvuka Yordani, makuhani walilichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua sanduku la agano walipofika Yordani, nyayo za makuhani walipolichukua sanduku la agano zilipotiwa katika maji ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka Adamu na ule mji wa karibu ya Saratani, maji yote yateremka Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa. Mtumishi wa Mungu, hapa tunamkuta Joshua. Joshua mtumishi wa Mungu. Musa ameshakufa. Mungu keshamwambia Joshua, uwe hodari, uwe na moyo mkuu. Je, si mimi niliyokuambia uwe na moyo hodari na moyo wa ushujaa? Mungu alikuwa bado hajatenda muujiza kwa Joshua. Mungu alikuwa hajatenda muujiza kwa Joshua. Sasa siku hiyo Joshua akamwambia, leo hii mtajua Bwana ndiye anayewavusha kuingia katika nchi ya Kanaani. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha msimu wa mvua ya masika. Mto ulikuwa umejaa, sio maji madogo kama haya. Mto ulikuwa umejaa, maji yalikuwa mpaka kingo yanatweta. Joshua akatoa utaratibu, hivi ndivyo tutakavyovuka mto Yordani. Hatutumii daraja, hatuvuki kwa kamba, tutapita. Joshua akakumbuka jinsi bahari ya Shamu ilipokatika, akamwamini Yehova Bahari ya Shamu, hawezi kushindwa kupasua kamto ka Yordani. Mtazamaji, 2025 Yesu anataka kupasua njia uvuke 2025 uelekee sehemu njema, lakini Yesu anatamani 2025 ikawa ni mwaka wa kuvuka kuelekea katika Kanani ya mbinguni. Huu ndio ulikuwa utaratibu. Sanduku la agano likibebwa na makuhani litatangulia, halafu litabebwa na makuhani. Leo hii kuna watu wanadharau mambo yaliyokuwa ndani ya sanduku la agano. Wachungaji na washiriki wanadharau amri 10 za Mungu, wanadharau. Mtu anayedharau amri 10 za Mungu, haijalishi muumini, mchungaji, kiongozi yoyote, hawezi kuvuka mto Yordani, hata somo, hata somo. Basi kwa ujasiri na imani kubwa, makuhani wakabeba sanduku la agano, wakatembea. Mguu ulipokanyaga maji, maji yakapasuka, Israeli wakavuka. Bwana akatenda muujiza. Yordani kuna mambo. Narejelea tena katika Yohana 7:37. Yesu akasema, yeye aliye na kiu aje ayatwae maji ya uzima bure, huyo atafanyika kijito. Hiki ni kijito, mpendwa, kwa ajili ya kuvuka Yordani. Unavuka kwenye maji yanayotiririka. Maji yanayotiririka ni kielelezo cha Roho Mtakatifu. Haya sio maji ya mtaro. Yoyote anayetaka kuvuka kwenda kwenye Kanani ya mbinguni lazima avuke katika kijito cha Roho Mtakatifu kinachotiririka, kijito kinachotoka katika mwamba imara, Yesu Kristo. Ubarikiwe mtazamaji wa Mfariji TV. Yesu akubatize. Israeli walipokuwa wakivuka bahari ya Shamu walibatizwa na wingu, walibatizwa na bahari, lakini hapa tena wanabatizwa na wingu, simu ya Roho Mtakatifu, wanabatizwa na Yordani. Bwana akutie nguvu, Bwana akubatize katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Amen.